Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuridhia iwe siku ya mapumziko. Lengo hasa ni kwa kuwapa wafanyakazi wale ambao ni wakuu wa kaya pia kujibu maswali, kutoa taarifa kwa makarani wa sensa ambao watakwenda kwenye makazi yao. Hasa ndio hilo limelengwa hapo, lakini pia kutia mkazo kwamba ile siku iliyokuwa siku ya mapumziko ndio siku ambayo taarifa zake zinatakiwa kuchukuliwa. Taarifa muhimu kama vile wakazi waliolala kwenye hiyo kaya, jinsia zao, vitambulisho vyao, namba zao za simu na taarifa nyingine nyingi. Lile dodoso lile la msingi ndilo litakalotumika likiwa na maswali 11 kwa siku hii. Kwa hivyo kama nilivyosema, lengo hasa ni kuwapa nafasi wafanyakazi wale ambao kwa kawaida siku hiyo wangeweza kwenda kazini, lakini watakuwa majumbani ili waweze kutoa hizo taarifa kwa makarani wa sensa watakaopita kwenye maeneo hayo. Kwa ujumla tumefikia asilimia 95, ni kama tunamalizia malizia hivi. Tayari tumeshatenga maeneo kwa ajili ya kuhesabia, tulikamilisha muda mrefu. Makarani wa sensa wale makarani wa dodoso refu na dodoso fupi wote wapo tayari kwa ajili ya kazi, na vishikwambi vilikuwa vinaandaliwa. Manake sensa ya mwaka huu tofauti na sensa zilizopita, tunakwenda kutumia teknolojia katika ukusanyaji wa taarifa. Kwa hiyo vishikwambi, hizo tablets tayari zimeandaliwa. Kwa hivyo kwa ujumla tupo katika hatua za mwisho mwisho kama nilivyosema, asilimia 95. Tumalizie, baada ya hapo twende tukafanye hilo jukumu la kuhesabu kama ambavyo tumelisubiri kwa muda mrefu. Kwa kuwa mimi pia ndio ninayesimamia sekta ya habari kwa niaba ya Wizara ya Habari, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, niwashukuru sana waandishi wa habari wenzangu na vyombo vya habari kwa kazi kubwa ya uhamasishaji ambayo tumeifanya, na niombe tuendelee kuifanya, tumalizie mpaka tarehe 23 tutakapokuwa tunatekeleza zoezi hili, pamoja na kutumia taarifa tutakazokuwa tumezikusanya kwa ajili ya majukumu yetu ya kihabari. Ni zoezi ambalo litaanza tarehe 23, lakini ukusanyaji wa taarifa utaendelea mpaka siku 6 baadaye. Kwa hivyo kwa wale wakuu wa kaya ambao pengine siku hiyo hawatofikiwa, wawe tayari kwanza kuacha taarifa majumbani mwao, lakini pili, watakapokuwa huko kama hawakufikiwa na makarani wa sensa kwenye siku hii ya kwanza, wawe tayari kupigiwa simu na kutoa taarifa vile watakavyohitajika. Watanzania wote tuungane kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa, tunapata takwimu bora ambazo zitatusaidia kwenye maendeleo kama ambavyo tumelisema tangu siku zilizopita.